إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni kama vile ambavyo ninastahiki kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima tukufu kabisa nalo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiliendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tutapopata amani, ndipo tutapopata uongofu, furaha na neema tele katika miji yetu na nchi zetu. Ibadallah, kwa hiyo tunatakiwa kila mara unapokaa na mwenzio barazani, nyumbani, mahali popote, unatakiwa umuhusie mwenzio juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie mwenzangu, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yanavyokwenda si barabara, si sawa sawa. Kwa hiyo lazima tushtuane. Kama hatushtuani, kwa hakika tutaangamia na hali ya kuwa tunajiona hivi hivi. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, leo biidhnillahi tutazungumzia kidogo kuhusiana na mwezi huu wa Shawwal, namna gani tuuendee, kwa sababu Ramadhani imemalizika. Ramadhani kusema la ukweli imemalizika, na kama imemalizika sasa tunatakiwa tufanye nini? Na kwa sababu ndani ya Ramadhani ilikuwa nasema tupo katika manuva, tupo katika manuva, tunajiandaa kwa ajili ya vita. Sasa hivi ndo tuko vitani sasa hivi. Ile tulikuwa tuko katika chuo tunajipika, tunajiandaa, na kila mmoja ana namna yake alivyojiandaa. Kila mmoja akajiandaa kwa namna yake. Sasa hivi kuendelea hapa kuanzia hii Shawwal mpaka kufikia Ramadhani nyingine, tumo vitani. Na kwa nini tunasema tumo vitani? Kwa sababu mkumbuke, tumeambiwa Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa, milango ya moto hufungwa, na wale shetani hutiwa pingu, hutiwa minyororo. Lakini sasa hivi ni kinyume. Shetani tunao kila sehemu, kila wakati, wana hasira kwamba hawa wametupata mwezi wa Ramadhani, hawa sisi hatukuwapata, hatukuwa nao, tukawachezesha. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana nao. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuko katika vita. Yale yote ambayo tuliyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi tuwatumie silaha zote zile tulizozichukua. Silaha ya kwanza kabisa ilikuwa ni subra. Subra. Ramadhani inatufundisha subra ya hali ya juu kabisa. Na ndo maana unaweza ndani ya Ramadhani ulikuwa unaweza kujizuia na jambo hata dogo kabisa la kimakosa. Unaweza kujizuia.
Kwa sababu unasema Mwenyezi Mungu ananiona. Unasema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee katika mwezi huu wa kula mchana, kwa kuanzia huu mwezi wa Shawwali kujiendelea kufanya subra hata katika mambo madogo kabisa, na haswa haswa akiwa ya maasi. Maana kuna mambo mengine ya kibinadamu tu, kama binadamu mnakwaruzana na hivi na hivi na hapa na pale yanatokezea. Lakini yale mambo ya maasi hata likiwa dogo, unatakiwa manake ufanye subra, upambane nalo. Ni sawa uko mbele za watu, ni sawa uko peke yako, kwa sababu Ramadhani ulikuwa unajichunga hali ya kuwa uko peke yako. Juisi hiyo hapo, chakula hicho hapo, maji hayo hapo, uko peke yako, hakuna yeyote anayekuona. Na unasema hivi vyote nimevisamehe. Mke wako huyo wako yuko mbele yako, unasema nimekusamehe. Kwa nini tusiendeleze haya mambo mazuri mazuri ambayo tumejifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunatakiwa tuendeleze haya. Lakini pia tulilolipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusoma Qur'ani. Tulikuwa tunajitahidi sana kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa hivi isiwe mtu tena msahafu wako unaukunja kunja, unauingiza katika kabati, unaambia tutaonana Ramadhani inayofuata inshallah. Hivi sivyo tulivyopata mafunzo, itakuwa tunakula hasara kabisa. Na kwa mtindo huo wanachuoni wanatuambia, wewe ukijiona huendelezi utiifu ambao ulikuwa unaufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ujijue wewe Ramadhani yako haijakubaliwa. Haijakubaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaikubali kabisa. Lakini ukijiona umechukua azma, umebadilika na unaendeleza mapambano, wanasema wanachuoni, ujijue wewe una alama. Kwa sababu alama gani hiyo? Ni alama ya utiifu. Ukiendeleza utiifu ndani ya Ramadhani na baada kumalizika Ramadhani, hiyo ni alama ya kuonyesha wewe Ramadhani yako imekubaliwa. Lakini wewe ukijiona umerudi kule kule, uko vile vile au kuliko vile, ujijue umeangamia na haijakubaliwa hata tarawehe yako, pamoja na kwamba umekesha hata kidogo, kumbe ulikuwa unacheza tu. Kwa hiyo tuendeleze kusoma Qur'an, kwa sababu tukiendeleza kusoma Qur'an, jihimu japo ukurasa mmoja, ukurasa ule mmoja kwa siku, ukurasa, sisemi karatasi, japo ukurasa mmoja kwa siku unajisomea. Leo unasoma mmoja, kesho tafuta muda wote, ikiwa uko barabarani, kwenye daladala, ukiwa uko dukani kwako, popote ulipo, unataka kulala, soma ukurasa mmoja tu. Basi hii nayo itatosha, itatosha sana tena kwa kusaidia wewe katika kuendelea na utiifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine ambalo tulikuwa nalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumejifundisha husnul khulq ma'an nas, tabia nzuri tulizozionyesha pamoja na watu. Tumewafanyia watu ukarimu, tumewafanyia watu, tumewapa watu sadaka, kila namna ya usamehevu. Mtu anakukosea hivi hivi, nyinyi mnajua zaidi, majirani huko, wale wenye vyombo, mabarabarani, kila sehemu. Lakini mtu unachukua ustahimilivu, mtu unachukua msamaha, unasema nimekusamehe, unamuonyesha iman, unamuonyesha mwongozo, usifanye hivi, twende hivi. Tabia nzuri tulizoonyeshana pamoja na watu, hizi ndiyo mambo ambayo tuliyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuishi nayo, tusiache kabisa. Na ukiacha, manake ndio ile ile maelezo yangu wa mwanzo, dalili kuonyesha wewe Ramadhani yako ina wasiwasi. Lakini jengine, istighfar wa tauba. Tulikuwa tunaomba sana msamaha, tunaleta sana istighfar, tunarejea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kullu ibnu adama khata'un, Mtume anasema binadamu sote ni wakosa, sote, hakuna mkubwa wala mdogo, hakuna shekhe wala wali, sote ni wakosa. Lakini sikiliza, Mtume anasema wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora kabisa kabisa wale ambao wenye kufanya makosa ni wale wenye kutubia kwa haraka.
Amegundua na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amenifanyia makosa, faalima anna lahu rabba, akatambua mja yule kwamba anaye Mola, yaghfiruhu dhanba, anasamehe madhambi, wa yakhudhuhu bidhambi, na anaadhibu kwa kupitia haya madhambi. Mja huyu baada ya kufanya kosa hilo na akayatambua hayo, faqal, akasema ai rabbi, Mola wangu, ighfir li dhambi, nisamehe makosa yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faghfara la, mimi ninamsamehe huyu. Lakini sitoshe tu, hadithi inaendelea kwa mara ya pili, anasema Allah anasema adhnaba abdi dhanban, mja wangu ametenda madhambi, lakini kwa bahati faalima anna lahu rabba, akatambua kwamba yeye anaye Mola, yaghfiruhu dhanba, anasamehe madhambi, wa yakhudhuhu bidhanb, na anaadhibu kwa kupitia hayo madhambi. Faqal, akasema mja yule, ai rabbi, Mola wangu, ighfir li dhambi, nisamehe makosa yangu. Faghfara la, Mwenyezi Mungu humsamehe. Kwa hiyo kile kitendo cha kukiri kwamba wewe mimi si lolote si chochote kwako, ukapunguza kibri, ukapunguza jeuri, ukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe, unatakiwa ulilifanya hilo Ramadhani na unatakiwa uendelee kulifanya mwezi wa kula mchana, kwa sababu sote sisi ni wakosa. Hayo ndiyo tunajifundisha. Lakini jengine, almuhafadhatu ala salawati fi waqtiha, kuzihifadhi swala ndani ya wakati wake. Tulikuwa tunajitahidi msikitini mapema sana tushafika, na nyuradi mbalimbali tunazileta. Mtu mwingine kwa wakati mwingine sasa anaweza akaisubiri swala moja kwenda swala nyingine. Pengine anasema bwana, hapa ni sasa hivi nikiingia mimi magharibi msikitini hapa nasikiliza darsa mpaka nikiingia alasiri nasikiliza darsa mpaka magharibi tena sitoki. Au mwingine akiingia dhuhuri anasema mimi nitatoka alasiri. Ribat, amejifunga funga katika msikiti. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Tunatakiwa tukizipata hizi fursa na tuzitafute fursa hizi, tuendelee kufanya, tudumu katika kuswali, tena kwa kuswali kwa jamaa. Tuwe unaswali munfarida, sio unaswali peke yako peke yako. Haya tuliyapata na tulikuwa tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo tunatakiwa tujiendeleze. Lakini vile vile siyamu nawafil, kufunga hizi funga za sunna za kujipendekeza. Unatakiwa ujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile unavyojipendekeza kwa bosi wako, kama vile unavyojipendekeza kwa tajiri wako, kama vile unavyojipendekeza kwa kipenzi chako. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufunga hizi funga za sunna. Zina siri kubwa hizi tukizifunga. Maana kuna watu alhamdulillah mashallah, wao hawakosi hizi, na utaona mambo yao ni shuari, wanasema vijana shuari, anatiririka. Shuari mnaijua kama bahari, mnasema shuari na mto shuari, hakuna mawimbi wala chochote. Utamuona huyu vipi, mbona kama hana tabu, hana tatizo, kumbe anadumu na nawafil, funga za sunna, swala za sunna anadumu nazo. Kwa hiyo tunataka hayo yote hayo tuliyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee nayo. Ijumaa tatu tufungeni, tujitahidini. Alhamis tufungeni, lakini vile vile hii sita tu Shawwal haijesha. Sita inaendelea ndani ya mwezi wa Shawwal huu, ufunge siku sita mfululizo, ukitaka moja moja, leo moja, kesho kutwa moja, kesho kutwa moja, upendavyo. Unasema pengine unajiuliza, mimi mwenyewe mbona kama ninadaiwa Ramadhani? Wanachuoni wanasema hili jambo, kama unadaiwa Ramadhani ni vizuri kwanza uifunge Ramadhani unazodaiwa, ndio vizuri, kwa sababu ile ni wajibu, kama tana nayo ile. Lakini kama imekuia tabu, unafunga sita, huna kosa wewe, wala hupati madhambi.
Wewe endelea kufunga sita na baadaye ulipe, lakini kwanza unatakiwa ulipe. Huo ndo utaratibu rasmi. Nikisema utaratibu rasmi, maanake utaratibu ambao unaelekezwa na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni vizuri kuendeleza kabisa, tusiache moja kwa moja, maana kuna watu wanajaribu kusema kwamba huu kufunga sita wanaitilia mzaha, wanasema ni funga ya kike hiyo, funga za wanawake hizo wanaziita. Haya ni makosa makubwa jamani. Hizi si funga za wanawake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea sisi Waislamu sote, wanawake kwa wanaume, waabudullah. Na jamani, endeleeni kumwabudu Mwenyezi Mungu sote, wanawake na wanaume, na ikiwemo hii sita Shawwal. Thaminan, la nane, alistimraru fi tarki almaasi, kuendelea kuacha maasia. Maasia kama gani ambayo tumejifundisha kule katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alghiba, kusengenya, wanamima na kuchongea. Na haya takuwepo haya malasaf, tuambizane mapema, mwaka wa hatari huu tunavyouona, lakini Mwenyezi Mungu asitujalie. Lakini kuna watu wanachongea wenzao katika maswali tofauti tofauti katika mambo ya kisiasa. Kwa hiyo tuwe makini. Tulijifundisha Ramadhani kule na dua nyingi na utaratibu wingi kabisa tulikuwa tunafanya, basi tusiendeleze mambo haya. Lakini walkadhib, na kusema uongo, wanadharu almuharramat, na kuangalia vitu vya haramu ulikuwa unajiepusha. Kwa sasa hivi tunatakiwa tuendeleze kujiepusha na mambo haya, tarkul maasi, kuacha maasi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa tawwabur rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, usikum maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, na kuhusieni kwa mara pili juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna shahra Shawwal huwa imtidadu limusimi taa. Kwa hakika huu mwezi wa Shawwal upo unarefuka kuanzia hapa mpaka mwisho kuingia Ramadhani nyingine. Ni msimu mwingine huu wa utiifu, msimu mwingine wa utiifu. Wafihi nudhihiru, na katika mwezi huu tunadhihirisha annana taallamna min Ramadhan, kwamba sisi tumejifundisha katika mwezi wa Ramadhan. Fathibatu, basi tunatakiwa tuthibiti kile tulichojifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunatakiwa tuthibiti, tusitetereke, tuendelee kuendelea, tuendelee na nini? Bitaa, kuendeleza na utiifu. Min a'dhami alamati alqubul, ni miongoni mwa alama kubwa kabisa ya kuonyesha kukubaliwa. Lakini si hayo tu, waslul a'malul bir, na kuunganisha na kuendelea kufanya matendo ya wema, tuendeleze kuyafanya. Wasilatu raim, na kuunganisha ukoo kama tulivyokuwa tukifanya kwenye Ramadhani, tunaitana koo, njooni mfuturu kwetu, twendeni kufuturu kwenu na kadhalika, tuendeleze haya. Walihsanu ila alfuqara walmasakin, na kuwafanyia wema kabisa mafakiri na maskini. Kuna watu kusema la ukweli jamani, wanahitaji, wana uhitajio mkubwa. Wewe ukijiona una 500, yeye hata 100 hana, hana kabisa. Yani kama hivi unaweza ukasema kama huamini, hana, hana wa. Unaweza ukamuona wewe anafurahi kabisa, lakini hana chochote. Kwa hiyo tuendeleze hawa, manake tunatakiwa tuwatafute hasa, tuwajue nyumba fulani, mtu fulani, jirani fulani, yani tuwatafute, tusikae tu hivi hivi tukaridhika na maisha yetu. Tuwajue sasa na tuwapitie na tuwatembelee, na kila tukiwapitia tuende na mukafa, tuende na chochote.
Tuwaliwaze hawa watu wasione hii dunia ngumu, wakamlaani Mwenyezi Mungu, wakailaani dini. Sema Mwenyezi Mungu kweli ana rehema, tizama ninavyoteseka. Wanasema huu maskini kwangu ndo umetandika mkeka, kwa maana ndo umekaa hauondoki, mkeka ushatandikwa, ule umaskini ndo umetandika. Asema hapa sitoki mimi nyumba hii. Wapo. Kwa si hayo ni baadhi ya makosa yetu kwa kuwaacha hawa watu. Tuwatembelee. Ukimpa ile 1000 anashukuru, ukimpa 500 anashukuru, anasema hii nitaenda kumpa kijana wangu. Kwa hiyo hayo yote tuliyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tuendelee kuwa nayo. Wala tansau dua, na vile vile jamani, tusisahau jambo kubwa kabisa la kumwomba Allah, dua. Tumezisoma sana dua katika tarawehe, katika witri tumesoma, tunasimama masaa mawili, lisaa lizima, nusu saa, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale isiwe Ramadhani tu, tuendelee, kwa sababu dua anasema fahuwa silahul mu'min, ndo silaha yako muumini. Hayo ndo maajabu yako. Ukitaka ufanye maajabu katika dunia hii, ambatana na dua, utakutana na maajabu. Sio lazima ulete kwa Kiarabu, Kiswahili hicho hicho, kwa dhamiri hizo hizo, kwa utaratibu huo huo. Mwenyezi Mungu anakusikia na atakujibu. Kama si sasa hivi, baadaye. Wewe fanya ustahimilivu tu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuachi hivi hivi ukaondoka zako bila ya kukujibu. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana fi Ramadan waj'alna min al-maqbulin. Allahumma a'inna ala siyami sitt min Shawwal waktub lana ajra. Allahumma ij'al min ibadika al-mukhlasin waj'al khayra ayyamina yawma nalqak. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-jalil al-karim yashkurkum washkuruhu min ni'mihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salah, qumu ila salatikum yarhamukumullah.